Nikuombe jambo moja, usikubali familia yako, tuseme kama watoto wako, familia yako, ndugu zako walishwe na pesa ya dhuluma. Unakuta pengine wewe unasimamia miradi fulani, au pengine wewe unafanya jambo fulani, unafanya manuva alafu ili upate hapo hela, pengine hela ambayo ilipaswa ipeleke pengine dawa hospitalini, hela ambayo ilikuwa inapaswa ilishe wagonjwa au iwasaidie watu maskini ambao hawana kitu chochote. Pengine unafanya kazi toa shughuli pengine serikalini au wapi, popote pale unapofanya, iwe taasisi binafsi, ukafanya ujanja wote ukapata pesa ambazo si halali. Na kushauri usikubali kutumia hela kama hizo kwa ajili ya kulishia familia zako, watoto wako, unasomeshea watoto wako. Pesa hizi huwa zinakuwa na damu, zinakuwa na laana, kwa sababu wale ambao umewadhulumu haki yao, hakika watamuita Mungu tu, hakika watalia kwa Mungu tu, na Mungu atasikia tu. Na ndio maana pengine watu wengi unakuta mtu labda amedhulumu, anaenda kusomesha watoto nje, nini huko, unashangaa mikosi tu. Hata watoto wameenda kusoma nje huko wanarudi, hamna hata progress yoyote, watoto wanakuwa tukutu. Watoto wale ambao umewasomeshea hela ambayo umeifanyia, umeipata kwa rushwa rushwa au kwa kumdhulumu mtu, unashangaa hata hawaendelei. Yani nyumbani kunakuwa na magonjwa, mambo mengi. Jitahidi kabisa uwe na hela safi, hela ambayo haina hatia yoyote, ambayo haina damu ya mtu, haina kumdhulumu mtu, haina chochote kile. Jitahidi, takasa pesa yako iwe safi, iwe nzuri. Hiyo nakwambia utakuwa smart sana. Hata kutoa sadaka, nenda katoe sadaka ambayo ni kamili. Leteni sadaka kamili ghalani mwa Bwana, sio sadaka ya damu, sio sadaka ya hela za upigaji. Tupeleke sadaka safi. Epuka kwenda kudhulumu watu alafu unapeleka sadaka ili uonekane wewe ni mtu mwenye maana sana, pengine mbele ya padri au mchungaji wako uonekane wewe ni mtu wa maana sana. Hapana jamani, epukeni kusomeshea watoto wenu hela za dhuluma, hela za rushwa, hela za ambazo umemnyang'anya maskini. Ni kitu kibaya sana. Ni ushauri wangu. Natakia siku njema, Mungu awabariki sana.